Tumerejea tena sasa, ni mapitio ya magazeti na magazeti kadhaa hapa mezani kwangu, na tutakupitisha katika yale ambayo yamepewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Na gazeti Tanzania Daima, na gazeti Habari Leo, gazeti Mwananchi, Jamvi la Habari, Mtanzania na gazeti Nipashe, na katika michezo na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa kwa Ijumaa ya leo. Tukianza na gazeti Tanzania Daima, katika ukurasa wake wa juu kabisa ameandika Lissu ataja mbinu mpya za ushindi, akumbusha mikakati ya zamani, awapa somo Chadema. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kivuko cha zama, watu watano wafariki, ukurasa wa 3 na habari hiyo. Na baadhi ya waokoaji wakiendelea na jitihada za kuokoa watu waliokuwemo katika kivuko cha MV Nyerere kilichozama Ziwa Victoria jana huko Mwanza. Mungu azilaze roho za marehemu pahali pema, amina. Matangazo ya uzazi wa mpango yapigwa stop, ukurasa wa 5. Na yaliyomo katika ukurasa wa pili, hati ya bosi twaweza yaendelea kushikiliwa, polisi wamfanyia fitna Bobi Wine, ukurasa wa 17 umeandika habari hiyo. Watano mbaroni kwa kumwozesha mwanafunzi. Na katika ukurasa wa nyuma wa michezo, Simba mnyama auawa, ukurasa wa 23 na habari hiyo. Cheka achafua hali ya hewa Dodoma, ukurasa wa 23 pia una habari hiyo. Na mengi yataja, this is time for Tanzania, ukurasa wa 23 una habari hiyo. Na katika burudani, Nandy kuacha mziki 2020. Muonekano wa juu wa gazeti la Tanzania Daima uko hivyo, na ukurasa wake wa nyuma hivyo ndivyo likionekana. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu imeandika maafa Ziwa Victoria, ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika baadhi ya magazeti mengi ya siku ya leo. Kivuko cha MV Nyerere kinachofanya safari zake kati ya Bugolora na Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza kikiwa kimezama baada ya kupinduka hapo jana. Na India ya mwaga dawa za kifafa cha mimba homa ya ini, ukurasa wa 3. Mawaziri watatu wajitosa kero za wafanyabiashara Kariakoo, ukurasa wa 3 pia una habari hiyo. Bibi harusi mwanafunzi wazazi watiwa mbaroni, ukurasa wa 2. Majaliwa acharuka kwa MSD, ukurasa wa 2 pia una habari hiyo kwa kina. Na ukurasa wa michezo unasema Simba ya wakuta Mwanza. TFF mengi watangaza mikakati yao. Yanga ilizidiwa na Coastal. Zahera anasema Mourinho apongeza wabaya wake, ukurasa wa 23. Man City wajilaumu kwa kipigo, ukurasa wa 23. Na hili ilikuwa gazeti Habari Leo. Gazeti Mwananchi sasa katika ukurasa wake wa juu Ijumaa ya leo nasema kivuko cha zama Ukerewe, wengi wahofiwa kufariki. Ni cha Nyerere kilikuwa kikienda kisiwa cha Ukara. Hadi jana jioni miili ya watu 37 iliyopolewa. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi. Wavuvi na waokoaji wakifuatilia kivuko cha MV Nyerere kilichozama jana katika ziwa Victoria kabla ya kutia nanga katika bandari ya Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza hapo jana. Mkurugenzi NEC Mbowe sasa ni jino kwa jino, ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na Bobi Wine atua Uganda, vyombo vya usalama vyatoweka naye, ukurasa wa 31. Makonda atoa ahadi ya 12 Dar es Salaam, ukurasa wa 2 una habari hiyo. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi, sababu Simba kufungwa na Mbao hizi hapa. TFF ya kata mzizi wa fitna, ya bariki uchaguzi Simba SC. Hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Jamvi la Habari ukurasa wake wa juu umeandika hofu ya tanda ziwa Victoria, kivuko cha MV Nyerere cha zama na abiria zaidi ya uwezo. Hadi sasa idadi ya abiria waliopoteza maisha haijajulikana. Ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Tundu Lissu ampuuza Mbowe, ataka chama kisisusie uchaguzi kwa kuwa mazingira hayajabadilika tangu 1995. Abainisha viongozi hawajielewi wanataka nini. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na naibu msajili anasema vyama vya siasa visianzishwe kama mtaji. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Serikali yashinda kesi ya kupinga muungano. Walalamikaji hawakuonyesha umakini, hawajui wanachotaka. Washindwa kutimiza kila walichoagizwa na mahakama. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Jamvi la Habari. Kadi nyekundu ya Ronaldo yazua utata.
Ukurasa wa 20. Majaliwa mgeni rasmi tamasha la ngoma za asili. Na katika burudani, Madee aingilia sakata la Dogo Janja, ukurasa wa 23. Na hayo ndio yaliyojiri katika gazeti hili la Jamvi la Habari Ijumaa ya leo. Na sasa nashika gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa juu. Gazeti hili Mtanzania Fikra ya Kinifu limeandika janga jingine ziwa Victoria, kivuko cha zama kikiwa na abiria 350, 32 waopolewa, watano wafariki. Uokoaji manusura waendelea. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina. Katika habari picha hapa ikionekana wananchi wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuokoa abiria kwenye ziwa Victoria baada ya kivuko cha MV Nyerere kuzama karibu na kisiwa cha Ukara wakati kikitoka Ukerewe hapo jana. Tume ya uchaguzi ya mshukia Mbowe, ukurasa wa 2. Bobi Wine aisimamisha Uganda, ukurasa wa 19. Marufuku vyombo vya habari kutangaza uzazi wa mpango, ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Familia ingilia Ronaldo kuonyeshwa kadi nyekundu. Hayo ni katika michezo, ukurasa wa michezo wa gazeti, ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mtanzania. Simba ya kwama kwa Mbao. Na katika burudani sema QJ apata nafuu, ukurasa wa 21 umeandika hayo katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii imeandika kivuko cha zama, watu watano wadaiwa kupoteza maisha, kilikuwa kimebeba mamia ya watu kutoka mnadani. Ajali nyingine ya boti ya ua mama na mtoto. Ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina. Wizara yasitisha matangazo kuhusu uzazi wa mpango, ukurasa wa 3. Makonda aibuka na mkakati mpya da, ukurasa wa 3 pia. Na aliyefananishwa na marehemu asimulia, ukurasa wa 2. Mume na mke wa uawa kikatili, ukurasa wa 4. Na atangaza msako vibaka nyumba kwa nyumba, ukurasa wa 5 una habari hizo kwa kina. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Simba yaanza kupotea bara, yakubali kichapo kutoka kwa Mbao FC ambayo imekwea kileleni. Dr. Mengi yaitabiria makubwa Serengeti Boys. Vyombo vya habari Italia vyamtetea Ronaldo, ukurasa wa 30 una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina. Na sasa ni kamati magazeti ya michezo, nikianza na gazeti Mwana Spoti katika ukurasa wake wa juu umeandika Mbelgiji aipa Yanga kiburi, kipigo cha Mbao cha tibua rekodi Jangwani kicheko. Mourinho kubeba Neymar mapema, ukurasa wa 22 una habari hiyo kwa kina. Faisal ndo ana dawa ya Mkude na Kotei. Ajibu Shishimbi wapewa dili jipya. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti sema gundu jipya, Ronaldo ashusha pressure Man United. Arsenal yapambana kumnasa Banega Januari. Ukurasa wa 7 una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina. Sasa nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Bingwa, hili pia likiwa ni gazeti la michezo. Katika kurasa wa juu umeandika ajibu kutajirika Septemba 30. Kila pasi ya bao dhidi ya Simba kununuliwa kwa mamilioni. Akimtungua Manula kumlambisha mchanga wawa kuoga noti. Mzungu wa Simba Chali Mwanza, mashabiki Yanga wamtaja Juma, Mbao yaishusha Yanga, ukurasa wa 2. Rafael anasema Manchester City waliichukulia poa Lyon, ukurasa wa 2. Na Tiroha amng'ata sikio Papaza Hera, ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina. Yondani out Ninja apeta, ukurasa wa 2. Kadi ya Ronaldo ya muibua Allegri ataka VAR itumike UEFA, ukurasa wa 23. Mourinho ampa miaka 10 Dalot, ukurasa wa 23 pia una habari hiyo ya michezo kwa kina. Ukurasa wa mwisho ameandika wanalia, kadi ya Ronaldo ya muibua Allegri ataka teknolojia ya VAR itumike UEFA, ukurasa wa 23. Mourinho ampa miaka 10 Dalot, ukurasa wa 23 pia. Na Rafael anasema Man City walichukulia poa Lyon, ukurasa wa 23. Tote anasema Real Madrid walinimezea mate, ukurasa wa 9. Na Willian anasema kuondoka Chelsea bado, ukurasa wa 9 una habari hiyo kwa kina. Arsenal wamfuata Banega wa Sevilla, ukurasa wa 23. Hizo ndio dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti hili la Bingwa. Na mimi mtazamaji nimekamilisha mapitio ya magazeti kwa Ijumaa ya leo. Baada ya mapumziko mafupi tarejea tena, na tafadhali usiondoke.